Fresh.
Pia msanii wa Bongo Movie Irene Paul ametueleza faida atakayopata kupitia filamu ya The Royal Tour akiwa kama msanii wa filamu nchini.
Kitaniuza kimataifa, kitanipa nafasi ya kuweza kufanya kazi yangu na kujikuza zaidi. Nitakuwa mwepesi sana katika kukua kama brand. Irene Paul ni brand, ukiacha sanaa, Irene Paul ni brand. So inaweza ikanikuza mimi kama brand kwa kuweza kutumika katika sehemu mbalimbali, kuuza brands mbalimbali au kushirikiana na brands mbalimbali katika kukuza uchumi wetu wa Tanzania. Itanipa fursa ya kuweza kujiongeza na kufikiria ni namna gani naweza nikatumia fursa hii kujiwekezea au kujiendeleza kiuchumi mimi mwenyewe. Sio lazima nimngojee mwekezaji, naweza nikaingia benki mimi mwenyewe nikachukua hela ya kutosha na nikafanya kazi ambayo inaweza ikanikuza kisanaa pia.
Hapa katikati soko la single movie kidogo lilikuwa haliko vizuri, liliumba na wengi tukaona mmeingia kwenye tamthilia. Pengine unadhani hiki ambacho amekifanya mama kinaweza kaleta chachu ya soko la single movie kurudi?
Yes, naamini hivyo kwa sababu katika soko la single movie tulikuwa tunashindwa kwa sababu ya kukosa sehemu ya kuuza. Na ni kwa sababu soko letu la Kitanzania lilikuwa liko saturated, limejaa. Sehemu ni moja tu ama wasambazaji ni wachache. Ila sasa tutakapoenda kimataifa, tutakapouza duniani, kuna online, kuna TV za watu ambazo wanaweza kaingia mikataba na watu, so kuuza kazi zetu inakuwa ni rahisi zaidi.
But you guys, do you recall mwanzo kabisa kuna kipindi Irene Paul alisikika kusema hawezi kuigiza scene za romantic sana kwa sababu ya kulinda ndoa yake. Ila juzi katika tamthilia maarufu sana ya Jua Kali ameonekana akiigiza scene ya kimahaba. Tell us about it.
Alikuwa anaelewa kuanzia mwanzoni kwa sababu alinijua kabla sijaanza tasnia. Ameanza na mimi tasnia mwanzo kabisa, napigwa vumbi. Unajua zile wakati unatafuta kazi. So sasa hivi sioni kitu cha ajabu ambacho ninakifanya. Sifanyi kitu cha ajabu. Kwa sababu hata hilo unayoiona pale tunaposhoot inabidi mjue kwamba mbele kuna mtu lakini nyuma kuna watu zaidi ya 20. So hakuna upuuzi ambao unafanyika na analijua hilo kwa sababu ameshakuwa on field. So bado anaamini kwamba vigezo na masharti vinazingatiwa.
Kuna wakati labda pengine anakusindikiza location?
Hapana. No, never. Mimi na yeye kikazi hatuingiliani kabisa.
Hajawahi.
Yaani mimi na yeye ardhi na mbingu.
Ndio yeye amekununua.
Okay, lakini pia moja kati ya mafanikio ambayo tunayaona kwa Irene Paul, which is very good, gari lako kali ndugu yangu. Discover 4, I mean, you know what I'm talking about. Anyways, so ni gari kali na walimwengu wanasema kwamba wewe ni miongoni mwa wasanii wa kike wa Bongo Movie ambao mnaendesha gari kali sana. Tupe siri ya mafanikio, friend.
Hapana, sikiliza. Magari sio vitu vikubwa sana. Mimi nina vitu ambavyo vinashtua. Alafu tu focus. Watanzania tuna focus kwenye vitu vidogo sana. Magari
Hem, tuambie hivyo vinavyoshtua.
wewe, kuna watu yani ukikaa nao hivi ukifikiria, ukiongea nao vitu walivyonavyo, uwekezaji walionao, magari,
Kwako ni kitu kidogo sana.
viatu, sijui kula mahotelini, yani those are peanut things ambazo hazina ubaadaye. Nafikiri tuacheni hivi vitu vya kuongelea vitu vya little things, tuongeleeni vitu ambavyo mijengo, uwekezaji mkubwa.
Mijengo, uwekezaji.
Nafikiri tuende kiivo hivi. Unaona wa Nigeria, Wa Nigeria wenzetu hasa wanawake, ukiangalia vitu wanavyoviongelea, there is a year Genevieve amepost mji anaomiliki una ma apartments. Ushai kumuona anaposti gari, viatu anavyovaa, sijui pochi anaponunua, nywele anazovaa. Sasa ni nini? Hatujifunzi? Naomba niwe Mchaga.
Refresh.